Niambie Simon, siri sasa hivi mzee wangu utosi huu hatari. Magoli mengi ambayo tumeona kule unakocheza Saudi Arabia kwamba unafunga sana kwa vichwa. Umekuwa mtu mbaya sana tofauti na zamani ambapo Msuva tulikuwa tunakuzoea unafunga sana chini, unatumia sana miguu. Siri ni nini mzee wangu hapo?
Mimi nafikiri ni timing tu. Kweli mimi mwenyewe najishangaa sometime nasema ah. Unajua mimi ukiangalia magoli yangu mengi ya nilivyokuwa Saudi Arabia, hata nilivyokuwa Morocco, mengi ni ya vichwa. Sio ya mguu, mengi ni ya vichwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni timing tu. Timing yangu ni nzuri. Nacheza na watu warefu, ukiwaangalia hata ukiangalia goli la juzi la timu ya taifa nilofunga la kichwa, ni kwa sababu ya timing ambayo niko nayo na ujanja ambao niko nao na ushapu wangu. Yaani timing, ushapu wangu na ujanja ambao niko nao, kwa sababu pia paka kwa choropoka mabeki kufunga nahitaji pia akili na ujanja na ushapu pia umo umo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pia Mungu hiyo talent pia Mungu amenipa, na nikipiga utosi kweli ni utosi kweli, yani nikikosa ujue basi mgonga mwamba au kipa kaucheza. Yani nakuwa na timing nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Hata ukimwangalia kuna kipindi Samatta alivyokuwa Jenki, unakumbukaga kipindi alivyokuwa anapiga sana utosi
Hata Mazembe pia.
Hata Mazembe. Kwa ni mtu ambaye pia naye amenifanya ndugu yangu vipi, unaambia timing tu ndugu yangu. Kwa hiyo nikasema timing. Hebu ngoja na mimi niwe na ya kiukweli najifunzaga vitu.
Time
Mimi napenda sana kumwangalia Mbwana kwa sababu watu wengi hawajui. Mimi napenda kumwangalia Mbwana kwa sababu kuna vitu baadhi najifunza kutoka kwake. Kama kuna mtu ana kitu kizuri kwake, msifie kile kitu alichokuwa nacho. Ya, ana timing nzuri na
unakichukua sio dhambi.
nakichukua, na hata yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu atakuwa anaviona kwangu na anavichukua vile vile. Inawezekana asiniambie, lakini pia anavichukua kutoka kwangu baadhi, anaona hiki kizuri hiki. Lakini mimi kuna baadhi ya vitu nimevijifunza kutoka kwake na nimevichukua kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye hata mlisho pia naye ni vitu ambavyo naona watu wamenizidi mimi, nafanyeje na mimi pia niwe kama wao au niwazidi basi hata kidogo. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wamenifanya pia niwe hivi.
Ndio.
Ndio.
Zamani kwenye background yako uliwahi kuwa katika kundi la THT la kudance. Ilikuwaje hii sasa mpira na kudance, baadaye mpaka ukaamua mpira kudance ukaacha, na naambia ulikuwa bonge moja la dansa?
Ya kiukweli hiyo nisifiche. Mimi bana nilikuwa napenda sana kucheza muziki, na familia yetu karibuni wote sisi tunapenda kudance. Kasoro James tu sio sana. James sio mtu wa kudance dance. Sema anatamani. Ila mimi ukiangalia mdogo wangu Gabriel, yeah, anapenda kudance na mnaonaga hata clip zake kwenye Instagram yake. Kwa hiyo mimi napenda kudance na bado ipo damuni kudance, si kuruka sarakasi, napenda. Kwa hiyo ile ilinifanya kuwepo THT, lakini pia THT hiyo hiyo marehemu Bosi Ruge, Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Aliniambia kitu kimoja. Kuna siku moja ofisini aliniambia, Simon, wewe nimekuona ni mchezaji mzuri sana, haupasi kudance. Achana na dance, cheza mpira, mpira utakupa sana hela. Kwa hiyo ni kitu ambacho ya paka leo huaga nikiulizwa na mwandishi yote, kiukweli huaga nakiekaga wazi.
Ruge wewe mwenyewe alikuita.
Ruge ana mchango mkubwa sana kwangu mimi. Ana mchango mkubwa sana kwa wasanii, ana mchango mkubwa sana kwa vijana ambao walikuwa wanamzunguka. Kwa hiyo mimi kwangu ni mmoja wapo kupita mikononi mwake.
Ndio, maanake tunaweza kusema ni kweli ile sifa yake ya kugundua vipaji. Maanake aliweza kuangalia labda mpira kitu ambacho unaweza kusema labda afuatilii sana, lakini aliweza kukuambia
Afuatilii sana. Aliweza kuniambia na aliniona. Tuna mechi moja tulicheza Leaders pale ya THT kama THT na vijana wa mtaani ambao wanafanya mazoezi Leaders. Tulicheza nao, akaniona Ruge akasema hapana,
wewe ustahili kushindana.
ustahili kudance, waachie wenzako, wewe ingia kwenye mpira utakutoa.
Ndio. Mashabiki pale wa Simon Msuva wana maswali mengi sana ambao walikuwa wanatuuliza bwana, wanasema Simon wakati ametoka Wydad kule kwa kesi yake FIFA iliyoamuru kwamba unatakiwa upewe mzigo wako bwana. Vipi mzigo ulifika?
Mzigo mi kwanza sipendagi ile kesi, mimi kwangu kwanza sipendi kuiongelea sana kwa sababu ilishaisha. Sema watu wengi wanataka kujua mimi hela, kiukweli hela bado sijapata. Sijapata ni kwa
Sababu gani?
sababu nafikiri mkikaa na Yasmin siku mkipata nafasi mmoja atawapa, yani atawaambia kwa kirefu. Ila mimi nitawaambia tu kwa kifupi kwamba wale walikata rufaa. Na walipokata rufaa ikasogezwa mbele. Lakini rufaa hiyo pia ikasikilizwa, ilikuwa miezi miwili au miezi mitatu nyuma ilisikilizwa. Lakini bado rufaa yao ikawa ikatupiliwa mbali, yani haijasikilizwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiria ni hukumu ya FIFA iseme kwamba labda Wydad hamruhusiwi kusajili tena mpaka mumlipe Simon baada ya muda fulani, au Wydad sasa hivi mnatakiwa mumlipe Simon. Kwa hiyo hatujui kiasi labda kitapunguzwa kile kilichosemwa au kitakuwa kile kile ama kitaongezeka kwa penati.
Sababu pia kuna rules na yani kuna zile rules na zao ambazo wanaziweka, mimi siwezi kuzijua, lakini Yasmin mkimpata sister na maana ataelezea kwa kirefu zaidi kwenye hili swala. Ila kuhusu hela bado sikuzipata kwa sababu walikata rufaa na rufaa haikusikilizwa kwao, lakini pia katika hiyo rufaa sasa hivi tunasubiria hukumu.
Ni mchezaji wa kimataifa, nataka nipate maoni kutoka kwako. Ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Ligi yetu ya kuu soka Tanzania bara. Kwa namna ambavyo standard Simba na Yanga au na Azam wanavyosajili wachezaji, maana unaona sasa hivi kuna ma MVP kutoka ligi fulani wanatoka sasa hivi kwenda kuchukua wachezaji katika ligi fulani. Hii wewe unachukuliaje kuona kwamba vilabu vyetu sasa hivi vinakuwa vina uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji kweli ambao kama hachezi timu ya taifa at least basi anatoka kwenye klabu ambayo kubwa kidogo?
Kwanza miaka 4 nyuma au 5 nyuma ambapo mimi nilikuwepo na sasa hivi ukiangalia kuna utofauti kidogo. Nikisema utofauti tunazungumzia kwanza masponsa wameongezeka, alafu ukiangalia hata foreigner wameongezeka sasa hivi. Sisi foreigner tulikuwa tunacheza tulikuwa wanne, sijui walikuwa wanne au watano, hawazidi hapo. Sasa hivi foreigner wamezidi, wako karibuni 11, 12. Kwa hiyo mpira wetu kiukweli unazidi kubadilika na viongozi na wanajitahidi kiukweli kutoa hela kwa wachezaji. Sasa hivi wanalipa, wanajitahidi kulipa. Hata sisi tulivyokuwepo tulikuwa tunalipa, lakini sasa hivi imeongezeka. Unajua miaka 5 nyuma iliyopita na ukizungumzia hii miaka ambayo tuko nayo sasa hivi ni tofauti kuna ulipaji. Kwa hiyo sasa hivi kidogo watu wameweka mzigo kwenye mpira, wanawekeza kweli. Na ukiangalia leo hii hata ushindani wa kusajili unaona Simba, Yanga, unaona Azam. Ukisikia mchezaji huyu amemnini huyu anamchukua. Leo hii tunaona Jonas Gerald Mkude katoka Simba, hakuchukua muda, Yanga amemchukua. Kwa hiyo unaona kuna mvutano, lakini pia mimi napenda hii challenge ambayo wako nayo viongozi wetu kuchukua wachezaji tofauti tofauti wazuri, wakubwa, nchi tofauti, wanakuja pia wanasaidia kuiinua ligi yetu mpaka kufika nafasi ya 5, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema pia kazi kubwa kwa shirikisho letu la mpira TFF, rais wetu Karie, na lakini pia nisiache kumshukuru pia rais wetu wa Tanzania Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa mama yetu, amekuwa bega kwa bega na mpira. Sasa ameingia kwenye mpira, unaona kabisa yuko in deep kabisa na viongozi wake ambao wako wanamsaidia. Unaona kabisa kila siku tunapocheza mechi za kimataifa anaahidi, anaweka nguvu. Mechi za klabu pia, za klabu nazungumzia timu zetu za nyumbani ambazo zinacheza mashindano ya Champions League, unaona na umeona pia timu zetu zimefika mbali. Ukiangalia hata Yanga wamefika mbali, wamefika hadi finali, sio kitu rahisi. Mimi nimecheza Yanga lakini sikuwahi kufika hata hatua makundi, nilikuwa natoka mwanzoni tu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na ukiangalia ligi yetu imebadilika kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema yani nafurahi, na unaona hata wachezaji wengi wanashawishika sasa hivi wa kigeni kuja. Unaona wachezaji kutoka Ivory Coast, Senegali, wapi wana Kameruni, Mali, wapi wanakuja hapa kwetu.
Kameruni.
Ni kwa sababu gani? Wakiangalia ligi, ubora wa ligi, wakiangalia pia maforena ambao wapo hapa, wakiangalia pia ulipaji.
Ndio.
Kama mchezaji kigeni anaweza akapewa dola 7,000, dola 10,000.
Ndio.
Umeona? Na maana hata wachezaji wetu wa nyumbani wana uwezo wa kulipwa hiyo hela. Ya, kikubwa tu ni kupambana. Kwa sababu sasa hivi nafasi kubwa mimi naona wamepewa wachezaji wa kigeni. Hiyo iko wazi, wachezaji wa kigeni wanapewa nafasi kubwa kwa sababu wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo lazima wanathaminiwa zaidi, lakini sio kwamba sijasema wachezaji wa Tanzania wanathaminiwi, no, wanathaminiwa, lakini wanatakiwa waongeze zaidi.
Wanathaminiwa zaidi.
Unajua sasa hivi mpira umekuwa una challenge kubwa sana, hasa kwenye ngazi ya vilabu, na sio vilabu tu Simba, Yanga, Azam, hata hivi vingine hivi unavyoviona EF, sijui Singida, wapi, kuna wageni pia huko. Kwa hiyo ushindani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema nahitaji kuona mimi mwenyewe, natamani kila siku kuona wachezaji wa nyumbani wanashindana na wachezaji wa kigeni kwenye tuzo. Kwamba tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya sijui ya chipukizi bora, yani nataka wawepo, kwa sababu mimi kipindi nacheza tulikuwa tuna wageni japo hawakuwa wengi, lakini mimi katika category zote mimi Mungu alinijalia nilikuwa naingia katika mchezaji bora, mfungaji bora, nilikuwepo. Kwa hiyo ni ligi yetu kiukweli imebadilika kiasi kikubwa sana. Mimi nafarijika kiukweli hata nikiwa huko nje na baadhi ya mechi waga naziangaliaga nikipata nafasi, nilikuwa waga naangaliaga Azam. Kwa hiyo nafarijika kiukweli.
Ndio, mimi nataka mawili ya mwisho maswali. La kwanza kabisa, kwanza nataka unitajie wachezaji watatu. Sio tu kwa uchezaji uwanjani, kwa sababu unakotaja mchezaji smart kabisa kuanzia kuzungumza tabia yake, lakini pia tunasema humbleness ile ni Simon Happygod Msuva. Wachezaji watatu ambao wewe unawakubali Sio lazima awe tu uwanjani, kwa maana ya tabia yake na zoea ambavyo yeye anajipresent kwa watu au hata kwako ukikutana naye, kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye umekutana na wachezaji wengi, timu ya taifa, kwenye vilabu, unawajua wachezaji gani watatu ambao wanakuvutia wewe?
Mimi kiukweli wachezaji wote wananivutia. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, na umesema watatu. Mimi nisiwe muongo, mimi wachezaji wengi wananivutia ambao ni Watanzania wenzangu na ambao nakutana nao katika this wa nyumbani.
Ni hawa wa nyumbani.
Ano hata wa kigeni.
Anasema wa nyumbani, mimi hata mmoja special tu.
Wa nyumbani, ya. Mimi naweza kwa mmoja special naweza nikamtaja mdogo wangu James Msuva. Ni mtu ambaye anatamani kufika nilipofikia au anipite, japo watu wengi hawajamgundua kwa nini anapitia changamoto au challenge ambazo anapitia. Ila sisi kama familia tunafahamu nini anapitia, ila kikubwa kuna changamoto tu ambazo anazipitia yeye, alizipitia kipindi cha nyuma za injury zile kumfanya akae nje kwa muda mrefu, lakini mimi naamini talenti yake na kama familia tunaamini talenti yake, hata watu wa nje wanaamini talenti yake.
Anapitia nini?
Kikubwa sisi tunampa moyo na napendaga kuongea naye kila siku. Kwa sababu gani? Naamini talenti yake na naamini pia ana uwezo wa kufika mbali na zaidi ya hata nilipofika mimi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema nampa support kila siku, naongea naye kila siku. Timu zimemchukua zaidi ya 4. Ashacheza KMC, ashacheza Ruvu Shooting, ashacheza JKT ya hapa, ashacheza Mbeya City, ashacheza Singida. Lakini sasa hivi naye yuko free kama mimi. Ila naamini akipata timu, akipata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, wakimwamini ana kitu. Mimi naamini James ana kitu. Mimi napendaga sana kumuongelea yeye kwa sababu ni ndugu yangu, na pili pia napenda kuona mafanikio yake anafika mbali. Ndio, lakini mkipata nafasi hata nyie mkae naye pia siku muongee naye, mumsikilize naye pia anasemaje. Ndio.
Ndugu yangu dana baya. Cha mwisho, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri? Mimi sitaki kuwashauri, si unasema bwana vijana, mimi nataka kuwashauri. Kuna watu ambao wanaweza wakawafikiria kukata tamaa kwenye kazi yake yoyote, uongee nayo Simon, kwa sababu wewe ulikotoka ni mbali, umeshakopa mishale mingi sana, leo upo hapo, angalau bado unasema hujafika, lakini kidogo alhamdulillah tunaweza kusema. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mtu ambaye anafikiria kukata tamaa popote pale alipo?
Mi bwana kiukweli mimi nachukia mtu akata tamaa. Kweli tunapitia changamoto na changamoto zinakuwa zinatuumiza, lakini changamoto hizo zinatujenga. Lakini mimi tunachukia nikimwona anakata tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Mungu amekupa miguu miwili, amekupa macho mawili, unaongea, unatembea, unakula vizuri. Kuna watu juu hapa tunavyoongea wako hospitalini, hawawezi kuongea, hawawezi kutembea, wana uhitaji, yani wanahitaji na wao wawe kama sisi. Kwa nini wewe Mungu amekupa uzima unashindwa kupambana? Tena hasa sisi watoto wa kiume, sisi tunahitaji tupambane. Sisi hatuna excuse kwenye maisha. Kikubwa tunahitajika tupambane ili tuweze kusaidia familia zetu, tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Leo hii ukisema ukate tamaa, kumbuka nyuma yako kuna watu wangapi umewaacha. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, ni kuhakikisha na wewe unafikia malengo. Mimi leo hii naitwa Simon Msuva, mimi nilikuwa naitwa Simon Epigodi. Msuva limekuja baada ya kuwa star. Mimi naitwa Simon Epigodi Msuva, nilikuwa naitwa Simon Epigodi. Umeona? Lakini ustaa wangu jina la Msuva ndo limekuja kuwa kubwa zaidi. Epigodi sasa hivi halijulikani. Ni kwa ajili gani? Nimepambana, nimeweza kufikia hapa nilipo, lakini bado na uhitaji wa kufika zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu mpira bado unaudai na bado Tanzania inanidai na mimi mpira bado naudai. Kwa hiyo kikubwa mimi nawaasa tu watoto, vijana wenzangu walionizidi na wengine ambao wapo katika age hii ambayo tuna sisi vijana ambao tunapambana. Kikubwa hakuna kukata tamaa, tuendelee kupambana, tuendelee kumuomba Mungu ili tufikie hatua ambayo tunahitaji kufikia, kwa sababu maisha yetu tunatokea uswahilini, wote tunajua, wote tunatokea kwenye maisha duni. Kwa hiyo bila kupambana hatuwezi kubadilisha maisha yetu, kwa sababu kuna mwingine tayari maisha yake yashatengenezewa na familia. Kwa hiyo yeye maisha akikuwa anayakuta, kuna wengine maisha anayakuta yani nyumbani mtu anakunywa uji tu. Umeona? Maisha magumu. Kwa hiyo sisi mara nyingi Mungu anatupaga riski, anatupaga ile kwanza Mungu anatupaga talent. Sasa kikubwa ni kutumia ile talent. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuna nafasi kubwa sana ya kupambania taifa, bado tuna nafasi kubwa sana sisi wenyewe vijana kupambana ili kuweza kufikia malengo.
Ndio.
Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana Simon Epigodi Msuva. Maanake zamani alikuwa anakuta Simon Epigodi.
Simon Epigodi, Simon anaita Simon Msuva, Epigodi tena limekatishwa. Simon Epigodi linatumika kwenye pasipoti tu.
Bwana, nikushukuru sana bwana Blaza. Mimi nimefurahi sana, nimefarijika sana kufanya interview na wewe bwana.
Karibuni mazoezini, hapa ndo sehemu yangu hii ninapojiweka sawa.
Sisi tunaruhusiwa.
Hata waandishi wote wanaruhusiwa wanaonisikiliza waje hapa tufanye kwa pamoja.
Ndio.
Hata wenyewe pia wanahitajika kufanya mazoezi. Yoyote anajisikia kuja kufanya mazoezi, aje, awe mkubwa, awe kijana, awe mwandishi, awe mfanyakazi wa kawaida tu, anaruhusiwa kuja. Tunafanya mazoezi asubuhi kuanzia saa 3 hapa mpaka saa 5. Kwa hiyo wanakaribishwa waje, mazoezi ni mazuri tu.
Shukrani sana. Bana, huyo ni Simon Happygod Msuva, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini sasa hivi ni mchezaji huru kama ambavyo mwenyewe amekuambia. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga. Bana, nyuma ya kamera alikuwepo Samir, mpaka wakati mwingine, muito obrigado. Ize.